Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu.
Ina maana uelewe kitu gani mimi naongelea mwanangu? Wamenivamia, yaani maana yake bado kidogo mimi ndo ningeuawa au wao wafe. Unafikiri mimi nasikia raha kwamba mtu nimemweka ndani mwisho wa siku anatoka bila maelekezo maalum, alafu umekaa hapa unakuja tu unaniambia kwamba eti nipunguze uhasama na watu, na uhasama na watu mimi au watu wamenivamia? Oh, mani. Mimi nimechokozwa. Nimechokozwa ndugu yangu. Kwa hiyo sasa mashtaka yetu sisi tupeleke wapi sasa kama ndio hivyo? Tunakuja tunaelekeza wanatuambia tupunguze uhasama na watu. Mimi na uhasama na mtu mimi. Sasa kama wewe hapo mwenyewe si umenichokoza hapo. Mtu wangu yuko wapi? Una majibu gani ambayo unaweza kunipa mimi? Unanichukuliaje mimi? Yaani namleta mtumio wangu, ona kwa upande wake. Hiyo haki iko wapi sasa? Nilichokwambia ndio hicho hicho ambacho mimi nitakifanya. Nikimshika msinilaumu.
Tangazo, tangazo, tangazo la mgambo likilia basi kuna jambo. Mheshimiwa Mwenyekiti Zuberi anatangaza mkutano wa dharura, yaani tutakuwa na mkutano wa dharura jioni. Anatangaza kwa wanakijiji, mnatakiwa kuwepo katika kikao hicho. Mada kuu ya leo tutazungumzia swala la watu kusumbuliwa na matumbo na watu kuhara katika kijiji chetu. Na labda kikubwa, labda niwaambie tu wanakijiji, utakayeweza kufika kwenye kikao hicho, mwisho wa siku unaruhusiwa kuuliza swali lolote. Una kero yoyote, unaweza ukaongea mbele ya Mheshimiwa Mwenyekiti Zuberi.
Chuma vipi? Umechanganyikiwa au? Mbona nimwagia maji yangu?
Ndo hata mimi imeniuma hivyo hivyo kama ulivyomwaga chakula changu. Unakunywa maji yakapita wakati umeniharibia penzi langu mimi na mama mtu.
Lakini Chuma, kuhusu za habari tushaongea. Sasa mbona tunamwagiana maji? Na huko tunapoelekea nishakuchoka.
Au vipi? Kwa hiyo naniweza mimi mwenzio nimerudi vibaya mtoto bonge. Natafuta maiti ya mtu niibebe nikimbie nayo. Sitoangalia kama ni mjomba wangu au nani yangu. Nitakupeleka wanaposhea maiti sasa hivi.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje yani? Kuhusu habari za wewe na Joyce tushamalizana.
Niambie ilikuwa vipi mpaka ukataka kumbaka Jojo? Mbona kama kuna michezo mnaniletea katika penzi langu?
Naona hizo bangi Chuma. Mimi si nishakuelezea.
Bange. Mtoto, usinizoee mtoto. Watoto, hizo vingunguti mtoto bongo usinizoee mtoto. Usinizoee.
Chuma!
Karibuni sana. Kwa kuwa mkutano ulitangazwa ghafla majumbani kwenu, hivyo naona muda unazidi kwenda na wengine bado hawajafika. Sasa ningependa kumkaribisha Mwenyekiti Zuberi apate kuongea na wananchi wake. Mwenyekiti.
Karibu sana.
Kwanza tumshukuru Mungu kwa kutukutanisha hapa. Ingawa kikao chetu kimekuwa cha ghafla sana, lakini inaonyesha bado tupo pamoja na sio kwenye raha tu, mpaka kwenye shida. Sote tunajua kwamba kijiji chetu kimekumbwa na mlipuko wa magonjwa ya matumbo. Wote wakubwa kwa watoto wamekuwa wanasumbuliwa na ugonjwa wa matumbo pasipo kujua chanzo chake ni nini. Ingawa kila mtu anasema la kwake, lakini kwenye magonjwa ya mlipuko hatuwezi kuwa na majibu ya moja kwa moja mpaka kwanza tupate ripoti kutoka kwa wataalamu. Kwa hiyo dhumuni la kikao hiki ni kuwajulisha wanakijiji. Mimi kwa kushirikiana na viongozi wenzangu tumeliona tatizo linaloendelea katika kijiji, na kwa kushirikiana na wataalamu wa afya hatutolala mpaka tupate ufumbuzi wa tatizo linaloendelea. Na kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu na kumweka Mwenyezi Mungu mbele, ninaamini kila kitu kitakuwa sawa.
Chakula tayari.
Najma, unamwona chuma? Sasa subiri nionyeshe kama mimi nina roho mbaya kiasi gani. Sasa subiri nionyeshe leo kiasi gani nilivyokuwa na akili mbovu. Na walaza na njaa, naenda kunya katika hiki chakula. Muone mtakula nini?
Wa mtoto bonge, wa mtoto bonge msosi, mtoto bonge. Wa mtoto msosi, mtoto.
Nyie, masiala chakula nilichokipika sitaki. Yaani mjomba Bonge ukijisaidia kwenye hiko chakula utanunua kilo 100 ya mchele. Umenielewa eh? Kama mmeshiba simkiache hiko chakula kuliko kukufuru. Yaani wenzenu hapo kwenye mkutano huko nyinyi mnafanya kazi za kugombana tu hapa. Yaani mmoshia bangi tu ndio imewatawala kichwani. Na hiko chakula mtakilipa hiko.
Kama upepo, kama kimbunga, kama tsunami.
Kaka, uso mkutano wa kampeni na hizo kauli mbiu sio mahala pake. Tuko hapa kuongelea tatizo iliyoikumba kijiji. Kila mtu ana chama chake, ila hapa hakuna uchama.
Kwa nini sishangilia wakati mwenyekiti wangu anatatua matatizo makubwa kwa kutumia akili sana? Wewe unadhani angekuwa mwenyekiti wa chama kingine angeweza kutatua hayo matatizo?
Na kingine ni watoe hofu. Kipindi cha uchaguzi kinakuja. Kila mtu atamchagua kiongozi anayemtaka bila itikadi ya chama wala bugdha yoyote. Na pia nimejiandaa kukamilisha yale yote niliyoyaahidi kuyafanya katika kijiji chetu. Na mimi naamini wananchi wa kijiji hiki wanahitaji maendeleo tu na si kingine. Basi nisije kuwachosha, niwaruhusu mrudi kwenye makazi yenu muendelee na majukumu mengine, na sisi wengine tupate muda wa kushughulikia huu mlipuko kwa haraka. Naona kuna mkono kule. Haya, hebu mwananchi tukusikilize na wewe una kitu gani cha kuongezea hapo?
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kuweza kunipa hii nafasi. Mwenyekiti, nimesikia katika pointi zako ambazo ulikuwa unaziongelea hapo, unazunguka tu mbuyu. Acha kuzunguka mbuyu, nenda kwenye pointi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nahisi hili tatizo limetokana na ukosefu wa maji safi. Mwenyekiti, wewe unajua kabisa sasa hivi ni miaka na miaka mabomba yetu hayatoi maji, maji hakuna, huwezi kupata hata tonyo dogo la maji. Wote wananchi wote hapa tunatumia maji ya visima. Sasa kwa nini huongelei kuhusiana na maji safi na salama? Una kazi ya kuongelea vitu vingine.
Ndugu mwanakijiji, swala la mabomba tunalifanyia kazi kwa sababu tatizo linaonekana lipo kule kwenye chanzo cha tanki kubwa.
Mwenyekiti, pia ukiangalia kijiji chetu ni dhahiri kabisa kishapoteza dira katika upande wa maendeleo. Hakuna mradi wowote ambao sasa hivi tunashughulika nao ambao unaweza ukasema ni mradi mkubwa wa maendeleo hapa kijijini. Zaidi na zaidi ni vichanja na kufunika vyoo. Lakini sasa hivi tulitakiwa tuwe tunafikiria mradi gani mkubwa wa maendeleo ambao unaweza ukatukwamua tusiwe katika vijiji vya wafu.
Sasa wewe kama ukiwa kiongozi wetu, unatusaidiaje sisi wananchi wako?
Mimi nina mengi ya kuzungumza na nina mengi ya kuongea, lakini huu mkutano leo ni mkutano wa dharura na haya mengine sio pahala pake. Tumeitana hapa ili kujadili mlipuko unaoendelea hapa kijijini kwetu.
Lakini mwenyekiti, kuna swala la mauaji ambalo linaendelea hapa kijijini. Watu wamekuwa wanauawa kila siku na hakuna mtu ambaye analizungumzia. Na wewe mwenyekiti umekuwa mvivu sana wa kuitisha vikao. Basi tungeomba leo walau ili na sisi tujue mbivu na mbichi.
Alo wewe. Haya mambo hapa sio mahala pake. Na ndio maana nimesema nitaitisha mkutano mwingine, kwa sababu tunavyoendelea kuchelewa hapa na ndio tunachelewa kushughulikia matatizo ya matumbo.
Lakini mwenyekiti, wewe sio mtaalamu wa afya. Useme ukitoka hapo unaenda kushughulikia hili swala la mlipuko. Ila kama utashindwa kujibu maswali yetu, basi haufai kukalia hicho kiti. Na vipi kuhusiana na skendo ya rushwa inaendelea pale ofisini kwako?
Naomba tusikilizane. Sasa ugomvi wa nini hapa? Kwa nini msitulie tukaelewana? Eh? Yaani imekuwa mtu mmoja tu atake kuharibu hali ya hewa hapa?
Sio mtu mmoja. Wewe na kikundi chako ndo mnaharibu kijiji.
Vipi Salma?
Safi tu.
Nimekutana na Jojo huko, nasikia unaumwa sana.
Ila sasa nimekunywa dawa, naona kidogo niko sawa.
Ah, kwani Salma unasumbuliwa na nini? Mbona unaumwa tu kila siku?
He, kwani wewe huoni kijiji kizima kina hala? Na huu ugonjwa uliokumba kijiji ndio umenipata mimi pamoja na ndugu zangu. Kwani hujasikia mwenyekiti ameitisha mkutano wa dharura?
Ah, mimi nilikuwa sijui kimekukuta nini. Lakini kama uko sawa, fresh.
Haya sawa, karibu tena.
Lakini Salma, mimi hamu yangu bado iko pale pale. Naomba unielewe mtoto. Nahitaji kuwa na wewe kabisa kabisa.
Ngoja Kaima akusikie, yupo huko ndani anasikilizia tumbo lake. We haya.
Salma, mimi hivyo vitu siviogopi tena. Kwani wewe huoni mimi ninavyokuwa na wewe kila tatizo linapotokea? Au unahisi ni mwanaume gani anaweza kafanya kama mimi ninavyofanya? Salma, naomba uelewe basi hisia zangu. Eh?
Mi naogopa. Alafu pia mi bado mdogo kuingia kwenye haya mambo.
Salma, unataka kuniambia hujawahi?
Ninajua maisha ni magumu, kama haujafa una matumaini, pole pole
Salma, usilie basi. Mimi nilikuwa naomba tu nikubalie niwe mpenzi wako. Lakini kama imeshindikana kunijibu leo, hata kesho pia unaweza ukanijibu. Usilie, sawa?
Sawa, nimekuelewa.
Ninajua maisha ni magumu, kama haujafa una matumaini, pole pole Itumie maumivu kama njia ya kuponya moyo wako, ninajua ni ngumu. Pole pole, pole pole.
Kuna watu sijui wanataka uongozi wao. Mtu anapata fursa ya kuuliza maswali eti anasema kijiji hakina mwelekeo kwenye maendeleo. Hivi uone kuna baadhi ya maswali ukimuuliza kiongozi ni uhaini.
Unajua bwana Kijiko, ukiwa unaongea hivyo hiyo sasa itakuwa sio demokrasia tena, kwa sababu mwenyekiti lazima aulizwe, na ukizingatia yeye ndo mwakilishi wetu katika kamati ya maendeleo kata.
Watu wanajua maendeleo aliyofanya mwenyekiti, na ndio maana miaka yote anapita bila kupingwa. Hivi wewe ni nani? Upo katika kijiji hiki hiki uone alichokifanya mwenyekiti.
Sasa hasira za nini ndugu yangu? Alafu bwana Kijiko, unajua mimi nilikuwa nakuangalia tu kwenye mkutano wa kijiji, wewe unaleta habari zako za chama, sio chama, chama, eh? Watu tupo kwenye mkutano tunaongea masuala yanayotukabili katika kijiji chetu, tunatatua vipi changamoto. Wewe unakuja kuleta habari zako za chama zisizokuwa na mbele wala nyuma. Alafu nikwambie tu, awamu hii mujipange haswa, yani mujipange kweli kweli, kwa sababu nakuhakikishia lazima mtapata mpinzani.
Ah, wapi? Akipata mpinzani, makalio yangu ipite treni kati kati, na sio treni tu, SGR ipite shang.
Vipi kama ikiwa kipindupindu mheshimiwa?
Tuliwaambiwa wafunike vyoo, wachimbe na mashimo ya takataka. Sina lawama hapo.
Kwa hiyo tutalikalia kimya hilo swala?
Ukiwa kiongozi alafu yakatokea majanga kwenye eneo lako, kila mtu anakutazama kama Mungu.
Inawezekana ukosefu wa maji ya bomba ndio umepelekea mlipuko wa matumbo.
Kila mtu anaongea lake ili aonekane mjuaji. Na linapotokea swala la mlipuko, kuna watu ndio wanachukua advantage. Sasa mtu kwenye kikao cha dharura anaongelea masuala ya mauaji. Sasa lengo lake ni nini? Sikuleta taharuki zaidi?
Ni kweli kuna vitu vinachafua ofisi kama skendo ya Afande J. Ila inabidi uwe sawa ili tupite katika huu mtihani mheshimiwa.
Siwezi kuwa sawa. Mpaka sasa hivi sijui Dori naye yuko wapi. Na haya yote umeyasababisha wewe mbuzi. Unanisaliti mimi? Unaungana na Joe? Ngoja niende nikamwangalie sehemu nyingine. Ila kama hawa wataalamu wataleta ripoti, utaniambia. Kwa muda niliowasiliana nao, saizi watakuwa wameshafanya uchunguzi. Ila haya matatizo yakipita, mbuzi, unayo ya kunijibu.
Da, Doli mieyusho sana.
Kwa ninavyofahamu mimi, hichi kijiji chetu sasa hivi kimekuwa kina watu wengi sana ambao tayari wameshaelimika elimika. Na ukija kuangalia watu hao walioelimika elimika ni vijana. Mfano ukija kuangalia yule mtoto wa marehemu Mzee Mbonde, yule bwana Joe, yule mwanajeshi. Na mfano kama kile chama cha Umoja na Maendeleo kingemuona yule mtoto wa Mzee Mbonde, basi na uhakika kingemuomba agombee upande wao. Na kama angegombea yule mtoto wa marehemu Mzee Mbonde yule Joe, haki ya mama nakwambia, mwenyekiti atoboi kwa wananchi wa kijiji hicho walivyomchoka. Niko hapa,
Ah, wapi? Ameshindwa babake, itakuwa yule mlopokaji. We acha kuleta mchezo na kiti cha mwenyekiti. Iga kunya kwa tembo uchanike msamba.
ngoja tuone.
Sasa hizi
Salama.
Mimi simpendi yule jamaa. Jeshi na siasa wapi na wapi? Sijui amefukuzwa jeshi, muda wote anatembea tu mtaani.
Mcheza draft huko.
Yaani sikia Doli, babako anakutafuta sana, mpigie simu. Amekuja mpaka nyumbani kwangu. Punguza hasira, rudi kwa mzee wako. Una uhakika sehemu ulipo ni sehemu salama au unakaa kwa sababu ya hasira? Sawa, kama una uhakika upo salama sawa.
Naomba nitie Dori haraka sana.
Baba, mbona Doli hapa hayupo?
Usinifanye mimi mtoto mwenzio. Nimesema nitie Dori haraka.
Hapa Doli hajafika. Tena ni muda mrefu sana baba. Baba, sasa unaingiaje huko ndani jamani? Ndani kwenye mazingira hata yako sawa.
Ina maana hata wewe Hadija unaamua kunificha alipo Dori kweli?
Baba, mimi sielewi hata unazungumzia nini. Siwezi kumficha Doli. Kwani nyumbani kwako hayupo?
Dori hayupo nyumbani toka jana. Na sijui alipoenda kabisa. Na nimejaribu kumtafuta lakini kila nilipoenda hayupo.
Kwani mmegombana?
Tugombanie nini?
Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu, njoni mniwenzikwe chini, hicho ndo mnachotamani tu. Mi mnyonge, hii vita siwezi, siwezi. Naomba, naomba unilinde, usiniache Mwenyezi. Hata kidogo nitashukuru ni cha kwangu.
Mbuzi mbuzi bwana mbuzi. Una shida gani? Eh? Hujui hata muda wa kupumzika, hujui hata muda kwamba huu muda sasa mtu ana mambo mengine anafanya. Nimekuachia ofisi, shida iko wapi? Mbona unataka kunitia mawazo wewe? Na wewe subiri tu. Mbona la kwako aliko mbali? Una ya kwako?
Nafikiri mngetoa tu hiyo ripoti. Inawezekana mwenyekiti amepitwa na usingizi, maana anachoka sana yeye tatizo la kijiji.
Sawa, leo hospitalini kwetu tumepokea ripoti za visa vya kufanana kwa wagonjwa wetu. Wengi walikuwa wanasumbuliwa na ugonjwa wa kufanana, yaani kuumwa na tumbo. Sasa tulipopokea maelekezo ya kuunda jopo la haraka kwa ajili ya kuchunguza chanzo, na hii ndio ripoti yetu.
Sawa sawa.
Ripoti yetu inaonyesha hakuna mlipuko wa ugonjwa wowote katika kijiji. Kijiji kipo safi na salama, na huo ugonjwa unaosumbua kijiji sio ugonjwa halisi.
Unaniacha njia panda sasa. Sasa kama sio ugonjwa, shida itakuwa ni nini?
Kila kisima kinaonyesha maji yake yana dawa.
Dawa? Ina maana kuna mtu ametia dawa. Na kama ametia dawa ndani ya maji ya kunywa, lengo lake watu wafe au?
Dawa iliyopo kwenye haya maji ni ya kawaida, wala sio ya kuua. Hizi dawa zinatumika sana kwenye kupunguza uzito. Yaani kama mtu atafanikiwa kutumia, itampelekea kupatwa na haja kubwa bila hata breki.
Ninajua maisha ni magumu, kama haujafa una matumaini. Pole pole, usikimbie, usitumie maumivu kama njia ya kuponya moyo